Masanja Television, we do gospel.
Yes, kutokea New Day Church. Hii hapa nyingine binafsi niite Meshack. Mambo, unaitwa nani?
Poa, naitwa Ruki.
Mambo, unaitwa nani?
Poa, mambo. Naitwa Aila.
Iraq. Okay, tumesikiza wote neno la Mungu la leo linasema zoom in your friend. Umeelewa nini leo?
Mimi ninaona ni kama outlook kwa mtu yoyote, ni kama ile alert. Kumbuka kwamba kuwa makini na watu wanaokuzunguka, wasogeze karibu, hata kama ni ndugu zako pia, sio lazima tu marafiki. Unajua rafiki sio lazima yule mshikaji wako, anaweza akawa colleague, mtu unafanya naye kazi, unasoma naye, unasali naye pia. Kwa hiyo ni vyema kuwa na jicho la tatu, kuangalia kwa ukaribu wale watu walio karibu nao, kwamba I mean, karibia kwamba wanachochea success yako, prosperity yako, au ndo wale ambao wako pale kukusindikiza kwenye doomation yako, yani kwenye kupotea kwako. So to me, I've been practicing that. Huwa ni mtu ambao huwa anafanya sana maombi ya kuondosha watu wasio sahihi na kuleta watu walio sahihi kwenye maisha yangu. Kwa hiyo sio kitu kipya kwangu. I've been practicing. Ni mtu ambao na marafiki wachache sana kama ndugu, trust me. Mimi ni mtu ambao nawasindikiza wao. Yeah,
Kwa katika ujumbe wa leo pia maana tumerudia ni kitu ambacho huwa unafanya.
kwenye maisha yangu of course, yani ame remind tu kwamba yo, are you still doing that? I'm like, yeah, I've been doing that.
Kwako pia zoom in your friends. Umeelewa nini katika mahubiri ya leo?
Well, nimeelewa kwamba wale watu ambao wanatuzunguka, they can be the ones who can bring us down or they can be the ones ambao wanaweza kutu uplift. Na pia sometimes unakuwa umeshabarikiwa just because of other people's perspective, wale watu ambao sio sahihi ndani ya maisha yako. You don't even know that you're already blessed. You still continue yourself into the place and the position that you've always been kwa muda mrefu, kwenye matatizo, kwenye sijui misunderstanding, sijui hasara, unakuwa you've been continuing being in the same state bila kujua kwamba you have already been delivered, kwa sababu tu hauko na watu sahihi wa kuambia kwamba there is a door that is open right there, tayari imeshafunguka and you cannot see because you're around people who are not showing you that, na labda wengine wanafurahia seeing you below.
Okay. Unaizungumziaje New Day Church? Leo imekamilisha miaka 2 tunaona.
Mimi na muda mchache New Day Church, ila I'm glad kuanza mwaka nao mpya. So far ni sehemu kuna amani. There is God. I feel God's presence. Big shout outs to Pastor Nick Shaboka and the wife. The reason nilibaki hapa ni kwa sababu mi nimeokoka muda mrefu. Na kanisa langu nilipotoka original, nimelelewa kwa misingi ya kibiblia. Kwa unajua ukiwa na knowledge nyingi sana, sometimes you just want to, so unajua umelelewa, umekuwa, umeupgrade, you want to try something new. So nilivyokuja hapa nilialikwa actually, and then nikamsikiza Pastor Nick kwa mara ya kwanza. I was so moved. This guy can teach. Like, sio promo yo. You gotta come to New Days Church. This guy can teach. Like, kuna mwalimu hapa. Unajua tumezoea kuna wachungaji, wainjilisti, maprofet, maaposto. No, no, no.
Hapa pana mwalimu.
Kwenye zile karama sio tano za wanafunzi wa Yesu. Hapa kuna mwalimu na uhakika ni wachache sana, sio tu Dar es Salaam. Katika vijana, watu, watumishi Mungu ameinua, wachache sana ni walimu. Huyu mtu atakufundisha tactics za maisha kulingana na mazingira yako. Yaani akitoa somo anahakikisha njia zake anazotumia anamgusa mtu mzima, anamgusa kijana, anamgusa kila rika. Ukiondoka hapo akili yako inasema okay, hakukuwa na mafumbo, you know this, you've been doing this, kumbe you can stop it. Listen to this guy, like there is a teacher.
Tuishie hapo. Mtu anapokutazama kwa mtazamo wako, dada mrembo kama hivi, afu umeokoka, na yule ambaye hajaokoka unamwambia nini? Yaani anakosa vitu gani akija kwa Yesu au huko mtaani alipo?
That's the problem na watu. Yesu hana limitation. You can be you. Tuko New Day Church. Unaona leo we are on jeans and heels. I'm beautiful. I have a nose piercing. It doesn't matter who you are.
Tumpe pole ambaye hataki kuokoka.
Yeah, you can wear lipstick and a blonde wig. Yesu hayuko kwenye looks zako, ni moyoni mwako na imani yako, kwa sababu kinachofanya kazi ni imani. Wewe umpende Yesu, mheshimu, muamini, ujue kuna Mungu na kuna msaada wa Roho Mtakatifu ambaye anakuangalia, kuna malaika. Komiti ni kubwa, lakini stick to Jesus. Jesus and accepts everyone out there. So just accept him, follow him.
Utaenjoy, hakuna limitation kwamba eti kuwa hivi ndo uwe mlokole. Huo ni vitu vya zamani. Leo Pastor Masanja amesema mimi ni aina fulani ya mlokole, mlokole mpenda pesa wa kisasa.
Mlokole wa kisasa.
Na mimi pia ni mlokole wa kisasa. We keep updated, tunaenda na wakati, kwa sababu Mungu mwenyewe ni Mungu wa trend. Kila siku anainua watu, wanabuni vitu. Zamani vipaza sauti vilikuwa vina kamba, siku hizi kuna mpaka vya kuvaa hapa. Uongo? Basi if God is trained us, anainua watu, anawapa ujuzi kila kitu. Kwa nini wewe ambao unaviona hivyo vitu usibadilike? Hizi lipstick ziko tangu zamani. Egypt wanawake walikuwa wanapaka lipstick. Kwa hiyo that's God, be free. Mungu anakujua, ndio maana alikuumba akakuleta, akaweka purpose yako. Kwa anajua kabisa Meshak yuko hivi. So no matter what happens, nampenda kama alivyo.
Neno kwenu nyinyi ambao hamjaokoka ili.
Jamani, Mungu anatujua tulivyo, alivyotuumba toka matumboni mwa mama yetu, alijua kabisa hichi kiumbe changu nikikileta duniani kitakuwa hivi. Kwa hiyo kuna vitu nitaondoa, kuna vitu napenda kuhusu yeye.
Masanja Television, we do gospel.